Hamjambo. Bwana ni mwema. Karibuni, karibuni sana.
Aha.
Chato 2020. Mungu kwanza. It's so good to see you tonight.
Inapendeza sana kuwaona tena jioni ya leo.
The Lord allowed the rain to fall,
Mungu aliruhusu mvua inyeshe,
but he stopped it just in time for worship tonight.
lakini akaikomesha kwa wakati mwafaka kwa ajili ya mikutano yetu jioni ya leo.
We serve a good God.
Tunamtumikia Mungu mwema.
Bwana ni mwema.
Amen.
I said, Bwana ni mwema.
Aha.
Praise be to God tonight.
Bwana asifiwe sana jioni ya leo.
I'm ready to preach the word of God.
Niko tayari kuhubiri neno la Mungu,
And tonight we're going to have a powerful special prayer time
na jioni ya leo tutakuwa na wakati wenye nguvu sana kwa ajili ya maombi maalum,
because I believe in prayer.
kwa sababu ninaamini katika maombi,
And I believe where there's much prayer,
na naamini palipo na maombi mengi kuna nguvu nyingi.
there's much power. Do you believe that tonight?
Je, na nyinyi mnaamini hilo?
If you believe that, let me hear you say amen.
Kama unaamini hilo, hebu nisikie mkisema amina.
That's better, amen. I believe in prayer,
Na imani katika maombi,
and I know what prayer can do.
na najua kile ambacho kinaweza kufanywa na maombi.
Prayer will heal the sick.
Maombi yataponya wagonjwa.
Prayer will help families.
Maombi yatasaidia familia.
Prayer to God, God will provide.
Maombi kwa Mungu, Mungu atatoa.
I believe in the power of prayer.
Ninaamini katika nguvu ya maombi.
Let me hear you say amen.
Hebu niwasikie mkisema amina.
We're going to get into a very important topic tonight.
Tunaingia katika somo la muhimu sana jioni ya leo.
We're going to talk about baptism tonight.
Tunazungumzia ubatizo jioni ya leo.
But let's again talk to God before we begin.
Hebu kwanza tuongee na Mungu kabla hatujaanza mahubiri yetu.
Father in heaven, tonight,
Baba wa mbinguni, jioni ya leo
we are so grateful that you are here once again.
tunakushukuru sana maana upo hapa tena.
You have blessed us in Chato.
Umetubariki hapa Chato.
You're blessing us all across Tanzania.
Unatubariki kote Tanzania.
There are even people outside of Tanzania watching.
Na kuna watu hata nje ya Tanzania wakitazama mikutano hii.
And we praise you, Lord, for what you're doing.
Na tunakusifu Bwana kwa kile unachokifanya.
We've come to a very important subject tonight.
Tunakuja kwa somo muhimu sana jioni ya leo.
Each and every night we make appeals and calls for baptism.
Kila jioni tunatoa wito kwa ajili ya ubatizo.
But this night, we're going to actually preach on the subject.
Lakini jioni ya leo tunakwenda kuhubiri juu ya somo hili.
So, Lord, please fill me with your spirit.
Sasa Baba, nijaze na Roho wako Mtakatifu.
Fill your people with your spirit.
Wajaze watu wako na Roho wako Mtakatifu.
And give us an experience tonight we will never forget.
Na tupatie uzoefu jioni ya leo ambao hatutausahau.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amina.
Tonight, I'm here to tell you there are many different forms of baptism.
Jioni ya leo niko hapa kuambia kuna aina nyingi za ubatizo.
We have baptism by immersion,
Tuna ubatizo wa kuzamisha majini, ubatizo wa kunyunyuzia,
baptism by sprinkling, baptism being anointed with oil.
ubatizo wa kupakwa mafuta.
Some people say baptism is the Holy Spirit in the life.
Wengine wanasema ubatizo ni Roho Mtakatifu maishani.
Then there are some who say baptism is infusion.
Wengine wanasema ubatizo ni kufyonzwa au kunyonywa,
Infusion is just water being poured on you.
maji tu yanamwagwa juu yako.
Then there is what some call the dry cleaning method,
Kuna wale ambao wanasema ni kama kufua makoti bila kutumia maji.
where there is no water, the pastor just stands and says you're baptized.
Hakuna maji, mchungaji anasimama tu pale anasema umebatizwa.
I don't know about that form.
Mimi sijui hiyo aina ya ubatizo.
That sounds very different to me.
Inaonekana ni ubatizo mgumu sana kwangu.
But Ephesians 4:5 says,
Lakini Waefeso 4:5 inasema kwamba kuna Bwana mmoja, imani moja na aina moja ya ubatizo.
there is one Lord, one faith, and one form of baptism. God recognizes only one form of baptism,
Mungu anatambua aina moja tu ya ubatizo,
and it's called baptism by immersion.
na hii inaitwa ubatizo wa kuzamishwa majini.
Can you say amen tonight?
Hebu tuseme amina kwa hilo.
Baptism comes from the Greek word baptizo,
Ubatizo inatokana na neno la Kiyunani ambalo ni baptizo,
which means baptism by immersion,
ambayo inamaanisha kuzamisha majini.
because it means to dip, submerge, or immerse,
Inamaanisha kuzamisha, kuzamisha ndani au kutumbukiza ndani,
which makes baptism by immersion
Hii inaifanya ubatizo wa kuzamisha
the only acceptable and recognizable biblical form of baptism.
kuwa ubatizo wa pekee unaokubalika katika Biblia.
Therefore, all the other methods, sprinkling, anointed with oil, infusion with water being poured on you, or the dry cleaning method,
Kwa njia zingine zote, kunyunyuzia, kupaka mafuta, kumwagia maji juu, au ule wa kubatiza bila maji,
they are not condoned by the word of God.
hazitamkwi wala kukubalika na neno la Mungu.
Now, I'm here in Tanzania because I want to go to heaven.
Sasa hapa Tanzania nimekuja kwa sababu nataka kwenda mbinguni.
I'm preaching the word of God because I want to go to heaven.
Ninahubiri neno la Mungu kwa sababu nataka kwenda mbinguni.
I don't want to be a castaway.
Mimi sitaki kutupiliwa mbali.
I don't want to be one who preaches the word but does not live by the word.
Sitaki kuwa yule ambaye anahubiri neno lakini haishi kulingana na neno.
And because I want to go to heaven, I had to be baptized.
Na kwa sababu nataka kwenda mbinguni, ni lazima nilibatizwa.
If you want to go to heaven, you have to be baptized.
Na wewe kama wataka kwenda mbinguni, lazima ubatizwe.
John 3:5 says, Jesus answered, verily, verily, I say unto thee,
Yohana 3:5 inasema, Yesu akamwambia, amini amini nakuambia,
except a man be born of water and of the Spirit,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni.
he cannot enter into the kingdom of heaven. So to enter God's kingdom, baptism is necessary.
Kwa hiyo kuingia ufalme wa Mungu, ubatizo ni lazima.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Now, Jesus, he didn't just talk the talk, but he walked the walk.
Sasa Yesu hakuzungumza tu, alitembea au kutenda alichokizungumza.
When he was on this earth, he didn't just say, do as I say and not as I do,
Alipokuwa duniani hapa hakusema tu fanya kama ninavyosema na wala sio kama ninavyotenda,
but he practiced what he preached.
lakini alitenda kile alichokihubiri.
Are you hearing what I'm saying tonight?
Je, mnanisikia ninachokisema?
Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
Jesus is our example in everything.
Yesu ni kielelezo chetu kwa kila jambo.
1 Peter 2:21
Petro wa kwanza 2:21
lets me know that I must follow in his footsteps.
inanifanya niyajue kwamba napaswa nitembee katika hatua zake.
Over the past couple of nights, we've read about the Sabbath.
Majuma au nyakati chache zilizopita tulisoma juu ya Sabato
And in Luke chapter 4, verse 16,
katika Luka sura ya 4 na mstari wa 16.
Jesus tells us we need to follow in his footsteps relative to keeping the Sabbath.
Yesu anatuambia tuzifate hatua zake kwa kuitunza Sabato.
Jesus is also our example in baptism.
Yesu pia ni mfano wetu katika ubatizo.
Now, remember, Jesus was perfect.
Kumbuka Yesu alikuwa mkamilifu, hakuhitaji ubatizo.
He didn't need baptism, but Jesus was baptized.
Lakini Yesu alibatizwa.
Why was he baptized?
Kwa nini alibatizwa?
He was baptized as an example to each and every one of us.
Alibatizwa kama kielelezo kwetu sisi.
He did it as an example, and he was baptized by immersion.
Alifanya hiyo kama kielelezo kwetu na alibatizwa kwa kuzamishwa majini.
If you have your Bibles, I want you to turn with me to the book of Mark.
Kama una Biblia yako, nataka ufungue kitabu cha Marko.
And we're going to Mark chapter 1.
Marko sura ya kwanza.
And we're going to Mark 1, verse number 9.
Marko 1 na mstari ule wa 9.
Mark chapter 1, verse number 9.
Marko 1 mstari wa 9.
And the word of God says, and it came to pass in those days that Jesus came from Nazareth of Galilee
Neno la Bwana linasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya,
and was baptized of John in the Jordan.
akabatizwa na Yohana katika Yordani.
And straightway coming up out of the water, he saw the heavens opened and the Spirit like a dove descending upon him.
Mara alipopanda kutoka katika maji, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akashuka juu yake.
And there came a voice from heaven saying, thou art my beloved Son, in whom I am well pleased.
Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye.
Now, I love this text for many reasons.
Ninapenda hili fungu kwa sababu nyingi.
Jesus is our example, and he was baptized.
Yesu ni mfano wetu, naye alibatizwa.
I also like this text because it lets us know that Jesus was immersed in the water.
Lakini pia napenda fungu hili kwa sababu linatufanya tuelewe kwamba Yesu alizamishwa majini.
If Jesus had not been immersed in the water, he would not have come straightway up out of the water.
Kama Yesu asingezamishwa majini, asingepanda kutoka majini.
To come out of the water, he had to go in the water.
Kupanda kutoka majini ni lazima aliingia majini.
Can you hear what I'm saying? Say amen.
Je, mnasikia ninachokisema? Hebu semeni amina.
He had to go in the water.
Alipaswa kuingia majini.
But not only is it the fact that Jesus was baptized and went under the water,
Na sio tu kwamba Yesu alibatizwa na kuingia majini.
I like this text because God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit are all involved in this baptism.
Napenda hili fungu kwa sababu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wote wanahusika katika ubatizo huu.
What do I mean?
Namaanisha nini?
Jesus the Son was baptized.
Yesu Mwana alibatizwa.
The Father said, this is my beloved Son in whom I am well pleased.
Baba anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
The Holy Spirit then descended in the form of a dove.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake katika mfano wa hua.
The Father, the Son, and the Holy Spirit are all involved in baptism,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wanahusika katika ubatizo.
which means they are all involved in our salvation.
Hii inamaanisha kwamba wanahusika katika wokovu wetu.
They are one God, three different functions, working to bring about our salvation.
Ni Mungu mmoja wakiwa na shughuli tofauti tofauti wakifanya ili kuleta wokovu wetu.
And just like it was in creation, Genesis 1:1 says, in the beginning God created the heavens and the earth.
Na sasa kama ilivyokuwa katika uumbaji, Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
And then Genesis 1:26 says, and God said, let us make man.
Na Mwanzo 1:26 Mungu anasema na tumfanye mtu.
That lets me know the Father, the Son, and the Holy Spirit were involved in our creation.
Hii inamaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu walihusika katika uumbaji wetu.
But the Father, the Son, and the Holy Spirit are involved in our salvation.
Lakini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu
Can you say amen?
wanahusika katika wokovu wetu. Hebu tuseme amina.
Jesus was baptized by immersion.
Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa majini.
He was not sprinkled with water.
Hakunyunyuziwa maji.
He didn't have oil poured on him.
Hakumwagiwa mafuta.
He didn't have water even poured on him.
Hakumwagiwa maji kichwani.
There was no dry cleaning method, but Jesus was immersed in the water.
Hakubatizwa kwa bila maji. Lakini Yesu alizamishwa majini.
After Jesus' death, Philip baptized the Ethiopian eunuch the same way Jesus was baptized.
Baada ya kifo cha Yesu, Filipo alimbatiza yule Mwethiopia kama Yesu alivyobatizwa.
It was baptism by immersion.
Ilikuwa ni ubatizo wa kuzamisha.
I'm reminded of a story where a preacher was giving a sermon on baptism.
Nakumbusha juu ya kisa ambapo mhubiri alikuwa akitoa kisa, amina, akihubiri juu ya ubatizo.
And in the midst of his sermon, the preacher was incorrectly illustrating the fact
Na katikati ya hubiri lake mhubiri alikuwa akieleza kimakosa
that baptism should take place by sprinkling and not immersion.
kwamba ubatizo unapaswa kufanyika kwa kunyunyiza maji badala ya kuzamisha.
Now, I need you to know
Sasa nataka uelewe,
that this preacher was strong,
huyu mhubiri alikuwa na nguvu, lakini alikuwa amekosea.
but he was wrong. He was saying baptism by sprinkling,
Alikuwa anasema ubatizo wa kunyunyuzia,
and to prove his point,
na kuthibitisha wazo lake
he began to incorrectly point out other instances in the Bible.
alianza kutaja kimakosa matukio mengine katika Biblia.
He said that when John the Baptist baptized Jesus in the Jordan River,
Alisema kwamba Yohana alipombatiza Yesu pale mto Yordani
it didn't mean in the river, but it meant close to the river, around the river, or nearby the river.
hakumaanisha ndani ya mto, lakini alimaanisha karibu na mto, akiuzunguka ule mto au karibu tu na ule mto.
He then said that when Philip baptized the Ethiopian eunuch in the river,
Alafu akasema Filipo alipombatiza yule Mwethiopia hakumaanisha ndani ya mto, lakini alimaanisha karibu na mto au kuzunguka ule mto au karibu na mto.
it didn't mean in the river, but it meant close to the river, around the river, and nearby the river. So after the man finished preaching this sermon,
Sasa baada ya huyu mtu kumaliza kuhubiri hubiri lake,
another man came up to the preacher and he told the preacher, "Preacher, this is the greatest sermon I've ever heard.
mhubiri mwingine akaja akamwambia, mhubiri, hili ni hubiri lenye nguvu ambalo nilishawahi kusikia
And it has cleared up many questions that I had regarding the Bible."
na limeondoa maswali yangu mengi niliyokuwa nayo maishani.
He said, for example, the story about Jonah getting swallowed by that whale, it has always bothered me.
Akasema kwa mfano, kisa cha Yona akimezwa na yule nyangumi imekuwa ikinisumbua, lakini sasa ninajua
But now I know Jonah wasn't really in the whale,
kwamba Yona hakuwa ndani ya tumbo la yule nyangumi, lakini alikuwa karibu na nyangumi, au akizunguka kwa nyangumi, au akiwa karibu na nyangumi.
but he was close to the whale, around the whale, or nearby the whale. He said, and then there's the story of the three Hebrew boys
Lakini anasema pia kuna kile kisa cha vijana watatu waliotupwa katika tanuru la moto, hawakuungua.
who were thrown into the fiery furnace, but they were not burned. He said, now I really see they weren't in the fire,
Sasa ninaona kwamba hawakuwa ndani ya moto, walikuwa karibu tu na moto, wakiuzunguka ule moto au karibu kidogo na moto.
just close to the fire, around the fire, or nearby the fire. But the hardest for me to accept was always the story of Daniel being thrown in the lion's den.
Lakini jambo gumu kwangu kukubali kilikuwa ni kisa cha Danieli kutupwa katika tundu la simba.
But now I feel better, the man said, because I know Daniel wasn't in the lion's den, but he was close to the lion's den, around the lion's den, or nearby the lion's den.
Lakini sasa najisikia vizuri kwa sababu najua Danieli hakuwa ndani ya tundu la simba, lakini alikuwa karibu na tundu la simba, akizunguka lile tundu la simba au karibu na tundu la simba.
The man said, the revealing of these questions has been a comfort to me.
Yule mtu akasema, yani haya maswali sasa yamekuwa na nafuu kwangu,
He said, because I'm a wicked man.
kwa sababu mimi ni mtu muovu, mimi ni mtu mwenye dhambi, mimi ni mtu mbaya.
I'm a sinful man. I'm a bad man. But now I'm happy to know that I won't be in hell, but I'll be close to hell, round about hell, or nearby hell.
Lakini sasa nafurahi kwamba sitaenda jehanamu, lakini nitakuwa karibu na jehanamu, nikizunguka jehanamu au nikikaribia jehanamu.
And he said, next week, I won't have to be in church
Na akasema Sina haja ya kuwa kanisani na kuwa tu karibu na kanisa, nikilizunguka kanisa au nikilisogelea kanisa.
but just close to church, around church, or nearby church. You better be careful who you listen to, because some people are strong and wrong.
Inabidi uwe mwangalifu yule unayemsikiliza, kwa sababu kuna watu ambao wana nguvu lakini wanakuwa wamekosea.
That's why you have to know the Word of God for yourself
Ndiyo sababu tunapaswa tulifahamu neno la Mungu wenyewe.
and not what somebody else says.
Na ndiyo maana mtu mwingine anasema
To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them.
kwa sheria na ushuhuda, kama hawaneni sawa na neno hili, ni kwa sababu hawana nuru ndani yao.
Don't be deceived by the devil.
Usidanganywe na shetani.
The Bible teaches baptism by immersion.
Biblia inafundisha ubatizo wa kuzamisha majini.
Can you say amen tonight?
Hebu tuseme amina.
Baptism by immersion is important
Ubatizo wa kuzamisha majini ni wa muhimu
because the method of baptism makes a difference because of the symbolism involved.
kwa sababu njia ya ubatizo inaleta tofauti, kwa sababu kuna ishara pale inahusika.
You see, baptism commemorates the death, the burial, and the resurrection of Jesus Christ.
Unaona, ubatizo inakumbusha kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Baptism is a symbol for what is taking place in a person's spiritual experience.
Ubatizo ni ishara kwa kile kinachotokea katika uzoefu wa mtu katika maisha ya kiroho.
You see, when you're baptized, your sins die.
Unaona, unapobatizwa dhambi zako zinakufa,
Your sins are buried.
dhambi zako zinazikwa,
But then you're resurrected into a new life in Jesus Christ.
lakini unafufuliwa katika maisha mapya ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans chapter 6, verse number 1 through 6 illustrates this point.
Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6 inatoa maelezo juu ya hiki.
Romans chapter 6,
Warumi sura ya 6
verse number 1 through verse number 6.
mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
And the word of God says, what shall we say then?
Neno la Bwana linasema, tuseme nini basi?
Shall we continue in sin that grace may abound?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi?
God forbid.
Hasha!
How shall we that are dead to sin
Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
live any longer therein? Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
were baptized into his death?
tulibatizwa katika mauti yake?
Therefore we are buried with him by baptism into death,
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father,
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuliwa wafu kwa utukufu kwa Baba,
even so we also should walk in the newness of life.
vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima.
For if we have been planted together in the likeness of his death,
Kwa maana mmeunganikwa naye katika mfano wa mauti yake,
we shall also be in the likeness of his resurrection.
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake,
Knowing this, that our old man is crucified with him,
mkijua ya kuwa neno hili ya utu wetu wa kale umesulubiwa pamoja naye,
that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin.
ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Amen.
Amina.
The text again is telling us that when we are baptized, our sins are dead.
Fungu hili linatuambia tunapobatizwa dhambi zetu zinakufa.
We go under the water and our sins are buried.
Tunapoingia ndani ya maji dhambi zetu zinazikwa.
And then when we come up out of the water, we are resurrected into a new life in Jesus Christ.
Alafu tunapoinuliwa kutoka katika maji tunafufuliwa katika utu upya ndani ya Kristo.
When we read Romans chapter 6, in this text, Paul makes a parallel between baptism and death.
Tunaposoma Warumi sura ya 6 katika fungu hili, Paulo anafanya ulinganifu kati ya ubatizo na kifo.
And what Paul is really saying in this text is
Na kile anachokisema Paulo katika fungu hili
that baptism is to us in the New Testament
kwamba ubatizo katika Agano Jipya
similar to what the Red Sea was to the children of Israel in the Old Testament.
kwetu sisi ni mfano wa kile ambacho kilikuwa kwa wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu.
What do I mean by that?
Ninamaanisha nini?
We all know the story of the children of Israel and how they got out of the Red Sea and they need to cross over, right?
Tunakumbuka kisa cha wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu na unahitaji kuivuka.
You remember the story of the children of Israel.
Unakumbuka kile kisa cha wana wa Israeli?
Water was in front of them.
Maji yalikuwa mbele yao,
The Egyptians were behind them, chasing them.
Wamisri walikuwa wakiwafukuza kwa nyuma,
And they could not go forward.
na hawakuweza kwenda mbele, hawakuweza kurudi nyuma,
They could not go backward. They could not go to either side.
hawakuweza kwenda pembeni.
But understand, Egypt represents sin.
Kumbuka ya kwamba Misri iliwakilisha dhambi.
Egypt represents what you came from.
Israeli inawakilisha kile ambacho ulikotoka, mambo yako ya zamani.
It's your past. And the children of Israel are trying to escape their past.
Na wana wa Israeli wanajaribu kukimbia mambo yao ya zamani.
And so the children of Israel are standing out there.
Na sasa wana wa Israeli wamesimama pale, lakini wana wa Israeli na Musa
But the children of Israel, but Moses, they can't step into their future because their past is chasing them.
hawezi kwenda kwa maisha yao ya baadaye kwa sababu mambo yao ya kale yanawafuata.
And so Moses says, how do I escape?
Sasa Musa anasema, ninawezaje kukimbia?
Lord, how do we escape from our past?
Bwana, tunaikimbiaje maisha yetu ya zamani?
How do we escape from the Egyptians?
Tunawakimbiaje wa Misri?
And God said, Moses, look at what's in your hand.
Na Mungu anamwambia Musa, angalia kilicho mkononi mwako.
I won't allow anything to pursue you
Sitaruhusu chochote kikufuate
that I have not empowered you to do.
ambacho sijakuwekea uwezo wa kukishinda.
I don't have to move from heaven, God said.
Mimi sina haja ya kushuka kutoka mbinguni, Mungu akasema.
I don't have to beam down to planet Earth, God said.
Mimi siwezi kushuka hapa chini duniani, Mungu akasema.
He said, I've already put the answer in your hand.
Mungu akasema, tayari nimeweka jibu mkononi mwako.
The answer is already at your disposal.
Jibu liko tayari katika uwezo wako.
He said, take your rod and stretch it toward the Red Sea.
Akasema, chukua fimbo yako na inyooshe juu ya bahari ya Shamu.
Moses waved his rod, hallelujah.
Musa akanyoosha fimbo yake, haleluya, na maji yanagawanyika,
The waters parted, and the children of Israel walked across on dry land.
na wana wa Israeli wakatembea katika nchi kavu.
Now, you know the story.
Sasa unakijua kile kisa.
Pharaoh tried to chase them,
Farao alijaribu kuwafuata,
but when Pharaoh tried to chase God's people,
na Farao alipojaribu kuwafukuzia watu wa Mungu,
the walls of the Red Sea closed down,
zile kuta za bahari ya Shamu zikafunga,
and all the Egyptians died and drowned in the water.
na Waisraeli wote wakafa walipozama pale majini.
It was so powerful that Miriam, Moses' sister,
Ilikuwa na nguvu sana that Miriam yule dada yake Musa
she grabbed a tambourine
alichukua zomari
and she started worshiping and praising God.
na akaanza kuabudu na kumsifu Mungu.
She began to say hallelujah for victory.
Akaanza kusema haleluya kwa ushindi.
It's kind of like when we get to heaven, we're going to say hallelujah when we get to heaven.
Ni kama tutakapofika mbinguni tutasema haleluya tukifika mbinguni.
We're going to worship God when we get to heaven.
Tutamwabudu Mungu tukifika mbinguni.
I'm going to preach like I've never preached before.
Nitahubiri kama ambavyo sijawahi kuhubiri.
I'm going to sing like I've never sung before.
Nitaimba kama ambavyo sijawahi kuimba before.
I'm going to testify like I've never testified before.
Nitashuhudia kama ambavyo sijawahi kushuhudia hapo awali.
I'm going to lift my hands like I've never lifted them before, because we would have gotten the victory over Satan.
Nitainua mikono yangu kama ambavyo sijawahi kufanya hapo awali, kwa sababu tumepata ushindi dhidi ya shetani.
And so the people begin to worship.
Na hivyo watu wakaanza kuabudu.
The Red Sea closes in.
Bahari ya Shamu ikafunga, Farao akazama.
Pharaoh drowned. But not only that, when the children of Israel went through the Red Sea,
Na sio hiyo tu, wana wa Israeli walipopita katika bahari ya Shamu
it was kind of like a baptism.
ilikuwa ni kama ubatizo.
They went through the water, down through the water,
Walipita chini katika maji
but came up on the other side.
na wakatokea upande mwingine.
They went in as servants, but they came out as sons.
Walikwenda katika yale maji kama watumwa, lakini wakatokea kama wana.
They went in as runaway slaves, but they came out as a new nation.
Walikwenda kama watumwa wanaokimbia, lakini wakatokea kama taifa jipya.
Their rescue was a type or example of a baptism.
Kwa ukombozi wao ilikuwa ni mfano wa ubatizo.
It was a change of identity for them.
Ilikuwa ni kubadilisha utaifa wao.
And that's what baptism is for us.
Na hiyo ndiyo maana ya ubatizo kwetu.
It's a change of identity for us.
Ni kubadili utambulisho kwetu.
We go down one way, but we come up another way.
Tunaingia ndani kwa njia moja, lakini tunatoka kwa njia nyingine.
We go down sinful, but we come up saved.
Tunaingia ndani tukiwa dhambi, lakini tunatoka tukiwa watakatifu.
We go down a mess, but we come up a miracle.
Tunaingia ndani tukiwa tumeharibika, lakini tunatoka tukiwa na muujiza.
We go down hopeless, but we come up hopeful.
Tunaingia ndani tukiwa hatuna matumaini, lakini tunatoka tukiwa na tumaini.
When we're baptized in the water, we go down in the water and we say,
Tunapobatizwa katika maji, tunaingia katika maji na tunasema, vyovyote vile nilivyokuwa, chochote kile nilichokuwa, yoyote niliyoyafanya
whoever I was, whatever I was, and whatever I did is going to be buried by Jesus in baptism.
imezikwa na Yesu kwa njia ya Ubatizo.
And so we're able to say, I commit that old man to the ground.
Na sasa tunaweza kusema ninamwacha yule mtu wa zamani kule majini.
I commit that old lady to the ground.
Namwacha yule mtu wa zamani kule majini.
Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust.
Dunia kwa dunia, mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo.
I'm rising to walk into a new life in Jesus Christ.
Ninainuka kutembea katika upya ndani ya Kristo.
Because if any man be in Christ, he's a new creature.
Kwa sababu mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
Old things are passed away.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
All things become new. Can you say amen tonight?
Hebu tuseme amina jioni ya leo.
Baptism is not something we do just to get wet.
Ubatizo sio jambo la kufanya tu kulowana.
You see, it's inconvenient.
Unajua si kitu ambacho hakifai.
You get your clothes wet.
Nguo zako zinalowana, nywele zako zinalowana, haipendezi, lakini ni ishara.
You get your hair wet. It's inconvenient, but it's symbolic. Because it's symbolic, something's happening on the inside.
Ni ishara kwa sababu kuna kitu kinatokea ndani,
That there's an inside something going on.
kwamba kule ndani kuna kitu fulani kinatokea.
Baptism is an outward symbol of inward cleansing.
Ubatizo ni ishara ya nje ya kusafishwa kwa ndani.
It's not that the water is powerful.
Sio kwa sababu maji yana nguvu,
It's what the water represents.
ni kile ambacho maji yanawakilisha.
It represents the fact that I'm free from my past.
Inawakilisha kwamba sasa niko huru kwa mambo yangu ya zamani.
I'm free from who I used to be.
Niko huru kutoka kwa vile nilivyokuwa, kwamba yule mtu wa kale amekufa.
That that old person is dead. Baptism is a new birth.
Ubatizo ni kuzaliwa upya.
A new birth into God's church.
Ubatizo upya, amini, kuzaliwa upya katika kanisa la Mungu.
A new birth into Jesus Christ.
Kuzaliwa upya ndani ya Kristo Yesu.
Jesus, sweetest name I know.
Jina tamu ninalolifahamu.
Jesus, I'll tell it everywhere I go
Yesu. Nitamweleza kokote niendako
that I'm a new birth in Jesus Christ.
kwamba mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu.
I'm not the man I used to be.
Sio mtu wa zamani, sio mwanamke uliyekuwa vile zamani.
You're not the woman you used to be. It's a new birth.
Ni kuzaliwa upya.
It's an about face, a new start, a new direction.
Ni mwanzo mpya, mwelekeo mpya.
It means no more I, but you, Christ, inside.
Sio mimi tena bali Kristo ndani yangu.
It means submission.
Ina maana kujitoa, ina maana kujisalimisha,
It means surrender. It means turn it over to Jesus.
ina maana kugeuka kwa Yesu.
It means I have a new boss.
Ina maana kwamba nina mtawala mpya.
You're letting God rule your life.
Unamruhusu Yesu atawale maisha yako.
God is in control.
Yesu, amini, Mungu anatawala.
God is creator.
Mungu ni muumbaji, sisi ni viumbe.
We are creation. God is the shepherd.
Mungu ni mchungaji, sisi ni kondoo wake.
We are his sheep. So I say yes to your will.
Na hivyo ninasema ndio kwa mapenzi yake, ndio kwa njia zako.
Yes to your way. It means a new birth.
Inamaanisha kuzaliwa upya, inamaanisha mwanzo mpya.
It means a new start. But not only that, baptism washes away all of our sins.
Na sio hiyo tu,
Amen.
ubatizo unaosha dhambi zetu zote. Amina.
Now, we know, we really know that we need water for washing.
Sasa tunajua tunahitaji maji kwa ajili ya kusafisha.
And although we don't like to talk about it too much in the church,
Ingawa hatutaki kuizungumzia sana kanisani,
whether you like it or not, whether you accept it or not, we're all sinners.
kama unaipenda au huipendi, kama unaikubali au huikubali, wote tu wa dhambi.
I'm a sinner, he's a sinner, and you are sinners.
Mimi ni mdhambi, yeye ni mdhambi, na wewe ni mdhambi.
We have all messed up.
Wote tumekosa.
Sometimes we try to act so holy, but we all need cleansing.
Wakati fulani tunajifanya kuwa watakatifu sana, lakini wote tunahitaji kusafishwa.
We all need washing.
Wote tunahitaji kusafishwa.
We are all sinners saved by grace.
Wote tu wa dhambi tumeokolewa kwa neema.
We get baptized because we want our sins washed away.
Tunabatizwa kwa sababu tunahitaji dhambi zetu zisafishwe.
Amen. And what I love about the Lord is he washes away our sins, and then he throws our sins into the lake, Victoria, Lake Victoria.
Amina. Kitu tunachompenda Bwana ni hiki: anaziosha dhambi zetu, alafu anazitupa dhambi zetu ziwa Victoria,
He throws them into the depths of the sea,
anazitupa katika vilindi vya bahari, na anatusamehe dhambi zetu zote.
and he forgets all of our sins. And then he tells the devil, don't mess with them anymore.
Alafu anamwambia shetani, usicheze naye tena, ni viumbe vyangu, ni viumbe vyangu.
They are my creatures. They are my creation. And he puts a sign out there and he says, their sins are in the depths of the sea,
Na anaweka ishara pale akisema dhambi zao ziko katika vilindi vya bahari na hakuna uvuvi maeneo haya.
and there's no fishing allowed. Hallelujah.
Haleluya.
But not only that, baptism is advertisement.
Na si hivyo tu, ubatizo ni tangazo.
It means you're advertising Jesus Christ.
Ina maana ya kwamba unamtangaza Yesu Kristo.
A little boy said to his preacher one day,
Kijana mdogo alimwambia mhubiri siku moja, Mhubiri,
"Preacher, when can I get advertised?
nitapata lini kutangazwa?
The preacher said, advertised?
Mhubiri akasema kutangazwa?
The little boy said, yes, when can I get advertised?
Yule kijana mdogo akasema ndio, mimi nitatangazwa lini?
People were laughing at the little boy, but there was some truth to what he was asking.
Watu walikuwa wakimcheka yule mtoto, lakini kulikuwa kuna ukweli kwa lile alilouliza.
The boy said advertise,
Kijana alisema kutangazwa,
but the boy meant baptized.
lakini yule kijana alimaanisha kubatizwa,
But he was making the right point.
lakini alikuwa akitoa tamko sahihi.
Baptism is advertisement.
Ubatizo ni tangazo.
Baptism is advertising you're a child of God.
Ubatizo ni kutangaza kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ni mfuasi wa Yesu Kristo,
You're a follower of Jesus Christ. That you're an heir of salvation, purchased of God, born of his Spirit, washed in his blood.
ni mrithi wa wokovu, umenunuliwa na Mungu, zaliwa na Roho wake, umesafishwa ndani ya damu yake.
When you get baptized, you're able to testify, this is my story.
Unapobatizwa, mbingu na wewe utashuhudia kwamba hiki ni kisa changu, huu ni wimbo wangu,
This is my song, praising my Savior all the day long.
nikimsifu Mwokozi wangu milele.
Baptism is advertisement.
Ubatizo ni tangazo.
You're letting the world know that Jesus is number one in your life.
Unaufanya ulimwengu ujue kwamba Yesu ni namba moja maishani mwako.
But I've got one more thing.
Lakini na kitu kingine,
Baptism is about canceling a debt.
ubatizo ni kuhairisha madeni.
That means I'm paying everything that I owe.
Inamaanisha kwamba ninalipa vyote nilio nayo.
Everything I owe is paid.
Kila nilicho nacho nachodaiwa kimelipwa.
That who I was and what I did and what I owed to sin, its habits, its control, it's all paid.
Kwamba vile nilivyokuwa na kile nilichokifanya na kile ambacho ninadaiwa na dhambi, matokeo yake, utawala wake, yote imelipwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me explain for a minute here.
Hebu ngoja nieleze hapa kidogo.
Back in the United States, I don't know if it's like that here in Tanzania, but back in the United States, when you have a family member who dies and they owe bills, the bill collector doesn't know they died.
Kule Marekani, sijui kama hapa Tanzania ipo, kule Marekani unapokuwa na mwanafamilia aliyekufa na wana madeni, yule anayedai hajui kama amekufa,
And so they call the house to speak to your deceased family member.
na hivyo watakuja pale nyumbani kuongea na waliofiwa.
And when they call the house and they ask for your deceased family member, you say they're not here.
Wanapokuja pale nyumbani na wanauliza jamaa waliosalia, na wanasema hawapo,
And then the bill collector will press you.
na wale waliokuja kudai madeni watakusonga zaidi.
And the bill collector will say, where is he?
Atakuuliza yuko wapi?
Where is she?
Yuko wapi?
What's going on?
Nini kinaendelea?
Where are they?
Wako wapi?
Tell me.
Niambie.
And then you have to say, they're not here.
Na wewe unapaswa useme hawapo hapa, amekufa, amekufa.
He's dead. She's dead. And then the bill collector will say, well, he had a debt.
Yule anayedai atasema ndiyo amekufa, lakini alikuwa na deni, alikuwa na deni,
She had a debt. And you've got to pay their debt.
na wewe unapaswa ulipe madeni yao.
And then you say, no, I don't.
Na unasema mimi sitalipa.
Now, this is why you have to know your Bible, because you can tell the bill collector what we read in Romans 6, that he that is dead is freed from sin.
Na hii ndio sababu unapaswa uijue Biblia yako, kwa sababu unaweza kumwambia yule anayekudai tunachokisoma katika Warumi 6 kwamba yule aliyekufa yuko huru kutoka katika dhambi, kwa sababu ninapokufa
Because when I die, everything I owe you, you better get it now, because when I die, I can't pay you anything.
chochote ninachodaiwa na wewe huwezi ukakipata sasa, kwa sababu nimekufa, siwezi kukulipa chochote.
You can come to the graveyard if you want, but I'm not paying you anything.
Unaweza kwenda kaburini kama unataka, lakini sikulipi chochote.
I'm dead, and I don't owe you anything.
Nimekufa na hunidai chochote.
So you better collect it from me while I'm alive.
Sasa unapaswa ukikusanya kutoka kwangu nikingali hai, kwa sababu nikifa huwezi kunidai.
Because when I'm dead, I can't owe you. When I'm dead, I can't pay you.
Nikifa siwezi kukulipa.
When I'm dead, the debt is canceled.
Nikifa deni limefutwa.
When I'm dead, wipe it off the books.
Nikifa imeondolewa katika vitabu.
When I'm dead, I'm free from it.
Nikifa niko huru kutoka katika hilo deni.
And that's what baptism means.
Na hicho ndicho kinamaanisha na ubatizo.
It means that whatever I owed you is paid.
Ina maana chochote nilichodaiwa na wewe kimelipwa.
But I'm not talking about bills, but I'm talking about people.
Lakini sizungumzii madeni, nazungumzia watu, ninazungumzia mambo yangu ya zamani, ninazungumzia juu ya aibu Nazungumzia juu ya dhambi yangu ambayo Yesu aliilipa yote, na yote nadaiwa na yeye.
I'm talking about my past. I'm talking about my shame. I'm talking Talking about my sins, that Jesus paid it all. All to him I owe. Sin hath left a crimson stain, but he washed it white as snow.
Dhambi ilitia waa, lakini aliiosha ikawa nyeupe.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
There are things that happen to you in life that leave you in debt to it, controlled by it, influenced by it.
Kuna mambo yanayotokea maishani mwako yanakuacha uwe na mdeni kwao, ukitawaliwa nayo, ukizoezwa nayo, na haijalishi unafanya nini, kila mara yanakufuata.
And no matter what you do, it's always chasing you. But the moment you're getting ready to get baptized, you're getting baptized to say that old man is dead now.
Lakini unapojiandaa kubatizwa, unajiandaa kusema yule mtu wa kale amekufa, huwezi ukanena nami tena, huwezi ukanitawala tena, huwezi ukanitawala tena.
You can't taunt me anymore. You can't control me anymore. You can't dominate me anymore. He that is dead is free from sin.
Yule aliyekufa yuko huru kutoka katika dhambi, na kama mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli.
And if the Son sets you free, you shall be free indeed. Paul says in Romans 6 that we are buried with him by baptism, that the body of sin might be destroyed, and henceforth we should no longer serve sin.
Paulo anasema katika Warumi 6 kwamba unazikwa naye katika ubatizo ili kusudi mwili wa dhambi uweze kuangamizwa, na kuanzia sasa tusitumikie dhambi.
So somebody needs to tell the devil,
Sasa kuna mtu hapa anapaswa kumwambia shetani, Shetani, mimi si mtumwa wako tena.
devil, I'm not your slave anymore. Devil, I'm not your robot anymore.
Shetani, mimi si roboti lako.
Devil, I'm not your person anymore.
Mimi si mtu wako tena.
Like the children of Israel told mean old Pharaoh,
Kama wana wa Israeli walimwambia Farao,
I'm not your slave anymore.
mimi si mtumwa wako tena,
I'm not making another brick for you.
sitakutengenezea tofali tena, mimi niko huru.
I am free. Hallelujah.
Haleluya!
That should make somebody say amen.
Hii inamfanya mtu fulani aseme amina,
Because if you've ever been freed from anything, if you've ever been freed from your past, freed from your bad habits, you are able to say hallelujah in the name of Jesus.
kwa maana kama uliwekwa huru kwa kitu fulani, kama umewekwa huru kutoka mambo yako ya zamani, kuacha huru kwa mambo yako mabaya, unapaswa useme haleluya katika jina la Yesu.
Declare your freedom right now.
Tangaza uhuru wako sasa.
Now, quickly, what three steps must happen before someone is baptized?
Sasa kwa haraka, ni hatua zipi tatu zapaswa kuchukuliwa kabla mtu hajabatizwa?
Let's go to Matthew 28.
Twende Mathayo sura ya 28.
Matthew 28.
Mathayo 28.
Someone has said, Pastor, I want to be free.
Mtu anasema, mchungaji, nataka sasa napaswa nifanye nini ili nibatizwe?
But what do I do to be baptized? Matthew 28, verse number 19.
Mathayo 28 mstari wa 19.
The word of God says, go ye therefore, teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Ghost,
Neno la Bwana linasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
teaching them to observe all things whatsoever I've commanded you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
And lo, I am with you always, even unto the end of the world.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Number one, if you're going to be baptized, you got to be taught.
Jambo la kwanza, kama unataka kubatizwa, ni lazima ufundishwe.
You have to be taught.
Lazima ufundishwe.
Say taught, everybody.
Hebu sema kufundishwa.
Number two, let's go to the book of Mark.
Jambo la pili, tuende kitabu cha Marko.
And let's go to Mark 16.
Marko 16
And let's go to verse number 16.
na mstari wa 16.
This is step number two.
Hii ni hatua ya pili.
Mark 16:16 says, he that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned.
Marko 16:16 anasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Step number two, you must believe.
Hatua ya pili ni lazima uamini.
Believe.
Amini.
Everybody say believe.
Hebu sema amini.
So number one, you must be taught.
Jambo la kwanza lazima ufundishwe.
Number two, you must believe.
Jambo la pili lazima uamini.
And what's the third step?
Hatua ya tatu ni ipi?
Let's go to the book of Acts.
Twende kitabu cha Matendo.
Acts chapter 2, verse number 38.
Matendo sura ya pili na mstari ule wa 38.
Acts chapter 2, verse number 38.
Matendo 2:38.
Acts chapter 2, 38, the Bible says, then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Step number three, you must repent.
Hatua ya tatu ni lazima utubu.
I said repent.
Anasema tubu.
Everybody say the word repent.
Kila mmoja aseme tubu.
Number one, you must be taught.
Jambo la kwanza lazima ufundishwe.
Number two, you must believe.
Jambo la pili lazima uamini.
And number three, you must repent.
Jambo la tatu lazima utubu.
And when you think you must be taught and you must believe and you must repent,
Sasa ukifikiri kwamba lazima ufundishwe, uamini na utubu, katika nuru hii
in light of this, babies should not be baptized, because you have to be taught, you have to believe, and you have to repent.
watoto hawapaswi kubatizwa, kwa sababu lazima ufundishwe, lazima uamini na ni lazima utubu.
And nowhere in Scripture do we find a baby being baptized.
Na hakuna popote katika maandiko ambapo tunakuta watoto wakibatizwa.
But it's not in Scripture, and if it's not in the Word, it does not deserve to be heard.
Haipo katika maandiko na haipo katika neno, na hivyo haipaswa kutumika.
The Bible says in James 4:17, therefore to him that knoweth to do good
Biblia inasema katika Yakobo 4:17, yeyote anayepaswa kujua kutenda lililo mema naye hayafanyi, kwake huyo ni dhambi.
and doeth it not, it is sin. A baby does not know sin.
Mtoto mchanga hajui dhambi.
Sin is not counted against a child until a child is old enough to understand right from wrong.
Dhambi haihesabiwi kwa watoto wachanga hadi anapokuwa mtu mkubwa kutambua mema na mabaya.
But when there is a child who knows right from wrong, and they can be held accountable, they ought to be baptized.
Lakini panapokuwa na mtoto ajuaye mema na mabaya na wanaweza kuwajibishwa, wanapaswa wabatizwe.
Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
Too often we hold children back
Tunapowazuia watoto wanapotaka kubatizwa,
when they ought to be baptized, and then when they get older in life, later in life, and we want them to be baptized, they don't want to be baptized.
wanapokuwa watu wazima maishani, baadaye maishani mwao tunawataka wabatizwe, hawataki kubatizwa.
But when a child knows right from wrong, they should be baptized if they want to be baptized.
Mtoto anapojua tofauti ya mema na mabaya, ni lazima wabatizwe kama wanataka kubatizwa, kwa sababu kama ni watu wazima wa kutosha kupotea, wanafaa pia kuokolewa.
Because if they're old enough to be lost, they're old enough to be saved. Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
But the devil is clever.
Lakini shetani ni mjanja.
The devil is sneaky. The devil is deceptive.
Shetani anawaza. Shetani ni mdanganyifu.
If the devil can deceive you on the Sabbath, if the devil can deceive you on the second coming of Jesus, if the devil can deceive you on the millennium,
Kama shetani anaweza kukudanganya kuhusu Sabato, kama shetani anaweza kudanganya kwa marejeo ya Yesu, kama shetani anaweza kudanganya kwa miaka 1000,
if the devil can deceive you on the state of the dead, then surely the devil can deceive you on the form of baptism.
kama shetani aweza kudanganya kwa hali ya wafu, hakika anaweza kudanganya kwa aina ya ubatizo.
Then surely the devil can deceive you on infant baptism.
Kwa hakika anaweza kudanganya juu ya ubatizo wa watoto wachanga.
But the word of God says, be not deceived.
Lakini neno la Bwana linasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
God is not mocked. Whatsoever a man soweth, that shall he also reap.
Chochote apandacho mtu hicho ndicho atakachovuna.
Someone then asked, well, Pastor, what if I get baptized again?
Unauliza sasa, pastor, vipi kama nikibatizwa tena?
Is rebaptism ever proper?
Je, kubatizwa tena kuna tatizo?
I'm so glad you asked tonight.
Ninafurahi umeuliza hivyo jioni ya leo.
Let's go back to the Word of God.
Hebu twende katika neno la Bwana.
Let's stay in the book of Acts.
Rudi katika kitabu cha Matendo.
And we're going to Acts chapter 19.
Matendo 19.
And we're going to verse number 1.
Twende mstari wa kwanza.
Acts chapter 19.
Matendo 19 fungu la kwanza.
And we're going to verse number 1. And the Word of God says, and it came to pass that while Apollos was at Corinth,
Neno la Bwana linasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto,
Paul, having passed through the upper coast, came to Ephesus.
Paulo alipokwisha kupita kati ya nchi ya juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza,
And finding certain disciples, he said unto them, have ye received the Holy Ghost since ye believed?
je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
And they said unto him, we have not so much as heard whether there be any Holy Ghost.
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
And he said unto them,
Akawauliza,
unto what then were ye baptized?
mlibatizwa kwa ubatizo gani?
And they said, unto John's baptism.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Then said Paul, John verily baptized with the baptism of repentance,
Paulo akasema, Yesu alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu mwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
saying unto the people that they should believe on him which should come after him, that is Jesus Christ. And when they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus Christ.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
We discover from this text that the people came to Paul and they told Paul they had been baptized.
Tunagundua katika fungu hili kwamba watu walikuja kwa Paulo wakamwambia Paulo walikwisha batizwa.
Paul said, what have you been baptized unto them?
Paulo akauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
They had been baptized unto John's baptism.
Walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
But he said, have you heard about my Jesus?
Paulo akasema, mlishawahi Sikia habari za Yesu wangu.
He said, come on up a little higher.
Hebu inuka juu kidogo.
You must now be baptized unto Jesus' baptism, not just John's baptism.
Ni lazima sasa mbatizwe kwa ubatizo wa Yesu, si tu ubatizo wa Yohana.
You were baptized first unto what you knew,
Mlibatizwa kwanza kwa kile mlichokifahamu,
but now you must be baptized unto what you know.
na sasa lazima mbatizwe kwa kile mnachokifahamu.
When you've been taught more, you must be baptized unto the more you've been taught.
Unapofundishwa zaidi, ni lazima ubatizwe zaidi kwa kile unachokifahamu.
So is rebaptism ever proper? Yes.
Je, kubatizwa mara ya pili ni sahihi? Ndio.
Yes.
Ndio.
Three conditions in which rebaptism is proper.
Mambo matatu ambayo ni ya muhimu kwa ubatizo huu.
Number one, when you turned away from the Lord, you backslidden from the Lord, and you want to come back to the Lord.
Jambo la kwanza, unapokuwa umemwacha Bwana, umerudi nyuma kutoka kwa Bwana, na sasa unataka kumrudia Bwana,
And you should not worry about what people say about you.
usijali kile wasemacho watu juu yako.
People can't save you.
Watu hawawezi kukuokoa, hawana mbingu au jehanamu ya kukupeleka.
They have no heaven or hell for you. There's only one name under heaven whereby you can be saved, and that's the name of Jesus.
Kuna jina moja tu chini ya jua ambalo utaweza kuokolewa kwalo, na ni jina la Yesu.
So don't worry about people.
Kwa hiyo usiwajali hawa watu, elekeza macho yako kwa Yesu.
Keep your eyes on Jesus. Come on, say amen.
Hebu tuseme amina.
Number two, you be rebaptized when you want to rededicate your life to the Lord and renew your commitment to him.
Jambo la pili, unabatizwa mara ya pili unapotaka kuyatoa maisha yako upya kwa Bwana na kufanya maagano yako upya kwake.
This thing about baptism is between you and the Lord.
Huu ubatizo ni kwa ajili yako wewe na Bwana, na unarejesha mahusiano wako na yeye, unabatizwa tena.
And when you want to renew your commitment to him, you be rebaptized. But number three, when additional light and truth are discovered that make a significant change in your life, and you were baptized unto what you knew, you now need to be baptized unto what you know.
Lakini jambo la tatu, nuru mpya inapogundulika ambayo inaleta badiliko la pekee maishani, na ulikuwa umebatizwa kwa kile ulichokifahamu, sasa unahitaji kubatizwa kwa kile unachokifahamu.
For some of you, you didn't know about the Sabbath, but now you know about the Sabbath.
Lakini baadhi yenu hamkujua juu ya Sabato, lakini sasa unajua juu ya Sabato.
You've got to be baptized unto what you know.
Ni lazima ubatizwe kwa hiki unachokifahamu.
For some of you, you knew the Sabbath, but you didn't keep the Sabbath.
Baadhi yenu mlifahamu Sabato, lakini hamkuitunza Sabato.
But now you must be baptized unto what you're going to do.
Lakini sasa lazima ubatizwe kwa kile unachokifahamu.
For some of you, you didn't know your body was God's temple.
Baadhi yenu hamkujua mwili wenu ni hekalu la Mungu, lakini sasa kwa sababu unajua, ni lazima ubatizwe kwa kile unachokifahamu.
But now that you know your body is God's temple, you must be baptized unto what you know. Now that you know better, you must do better.
Na sasa kwa sababu unafahamu, ni lazima ufanye vizuri.
You've been taught, you believe, you repent, be baptized.
Umefundishwa, umeamini, umetubu, batizwa.
And so after you've been taught,
Kwa hiyo baada ya kufundishwa, baada ya kuamini,
after you believe, after you repent, it's time to unite with God and his church
baada ya kutubu, ni wakati wa kuungana na Mungu na kanisa lake kupitia ubatizo.
through baptism. Because when a person is baptized, they're united with Christ.
Kwa sababu mtu anapobatizwa wanaungana na Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Galatians 3:27 says, for as many as of you
Wagalatia 3:27 inasema, kwa kadri kama wengi wenu
as have been baptized into Christ, you have put on Christ.
mmebatizwa katika Kristo, mmemvaa Kristo.
In baptism, you're symbolically uniting
Kwa katika ubatizo unafanya kuungana na Kristo, unaungana na Kristo, unaungana na Kristo na mwili wake.
and uniting, reuniting with Christ and his body. The church is the body of Christ.
Kanisa ndio mwili wa Kristo.
As united people of Christ,
Kama watu wa Kristo,
as baptized people of Christ, we are a part of a community of believers.
watu wa Kristo waliobatizwa, sisi tu sehemu ya jumuiya ya waumini.
I listen to some people who say, I don't need the church.
Na wasikiliza wengine wakisema, sihitaji kanisa,
I have my own way to connect with Christ.
nina njia yangu mwenyewe ya kuungana na Kristo,
I can do my own thing.
ninaweza kufanya nipendavyo.
But friends of mine, how can that be?
Lakini marafiki zangu, hiyo inawezekanaje?
For how can someone be a part of the body of Christ without getting in the body?
Mtu awezaje kuwa sehemu ya mwili wa Kristo bila kuingia katika mwili?
The Bible is clear that the church is Christ's body and that God will add to his church daily.
Biblia iko wazi kwamba kanisa ni mwili wa Kristo na kwamba Mungu ataliongeza kanisa lake kila siku.
Baptism, according to 1 Corinthians 12:13,
Ubatizo kulingana na Wakorintho wa kwanza 12:13 inatufanya kuingia katika mwili wa Kristo, kanisa lake, kuwa Sahihi.
makes entrance into Christ's body, his church, official. The Bible says, for by one Spirit are we baptized
Biblia inasema kwa roho mmoja tunabatizwa katika mwili mmoja,
into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free,
kama ni Wayahudi au wa mataifa, kama tuko huru au watumwa,
whether we be male or female, whether we be African or American, we are all one body in Jesus Christ.
kama ni wanaume au wanawake, kama ni Waafrika au ni Wamarekani, wote tu mwili mmoja katika Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
You have to get in the body.
Ni lazima uingie katika mwili, ni lazima uingie katika mtumbwi,
You have to get in the boat. You have to get in the ark of safety.
ni lazima uingie katika safina iliyo salama.
Matthew 24:37 says,
Mathayo 24:37 inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
as it was in the days of Noah, so shall it also be in the coming of the Son of Man.
ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu.
Which means as it was in Noah's day, so shall it also be in the coming of Jesus.
Hii inamaanisha kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kwa wakati wa kuja kwa Yesu.
Noah preached 120 years.
Nuhu alihubiri miaka 120.
The Bible says only 8 people got in the boat.
Biblia inasema ni watu wanane tu walioingia ndani.
It was Noah, his wife, their 3 sons, and their wives.
Alikuwa ni Nuhu, mke wake, watoto wao wa kiume watatu na wake za watoto wao.
8 people got in the boat.
Watu wanane waliingia safinani.
Noah preached the same message every day.
Nuhu alihubiri ujumbe ule ule kila siku.
He said, it's going to rain.
Anasema itanyesha mvua, itanyesha mvua, itanyesha mvua.
It's going to rain. It's going to rain. The people laughed at Noah.
Watu wakamcheka Nuhu, wakafikiri Nuhu ni kichaa.
They thought Noah was crazy. I don't know about you, but if I had been there and if I had seen those animals going in that boat 2 by 2
Sijui wewe, kama mimi ningekuwepo pale, kama ningeona hao wanyama wanaingia safinani wawili wawili na saba kwa saba,
and 7 by 7, I would have said there is something going on here.
ningesema kuna kitu fulani hapa.
I better get in this boat.
Ningesema afadhali niingie safinani.
But Noah preached, and nobody got in the boat but his family.
Lakini Noa alihubiri na hakuna mtu aliingia safinani.
The Bible says, just like it was in Noah's day, it will be in the day before Jesus comes.
Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kabla ya kuja kwa Yesu.
I'm here to tell somebody, I haven't been preaching here in Tanzania, Chato, for 120 years,
Niko hapa kumwambia mtu fulani, mimi sijawa hapa Chato kuhubiri miaka 120,
but I've been preaching 2 weeks.
lakini nimehubiri kwa majuma mawili.
But I'm here to tell somebody, you better get in the boat.
Lakini niko hapa kumwambia mtu fulani, tafadhali ingia safinani, ingia safinani.
Get in the boat. Just like the boat was safe in Noah's day, the boat is safe today in our day.
Kama ambavyo safina ilikuwa salama, safina ni salama leo katika zama zetu.
Just like Noah and his family got in the ark of safety, so we must get in the baptism waters today.
Kama Nuhu na familia yake walivyoingia pale safinani, lazima tuingie katika maji ya ubatizo leo.
Get in the boat.
Ingia safinani, ingia safinani.
Get in the boat. Somebody is saying, God has to speak to me.
Mtu fulani anasema Mungu lazima anene nami.
God has already spoken to you.
Mungu tayari amenena nawe.
You know what's right.
Unajua kilicho sahihi.
You've got to get in the boat.
Ni lazima uingie safinani.
Get in the boat.
Ingia safinani.
You can't worry about people.
Acha kuwa na wasiwasi juu ya watu wengine.
You can't be popular and prophetic at the same time.
Hauwezi kuwa maarufu na nabii kwa wakati huo huo.
You've got to get in the boat.
Ingia safinani.
What a wonderful change in my life has been wrought
Badiliko la pekee kiasi gani maishani mwangu limetokea Yesu alipoingia moyoni mwangu.
since Jesus came into my heart. If it had not been for the Lord on my side, where would I be?
Kama isingekuwa kwa Bwana kuwa upande wangu, ningekuwa wapi?
If God be for us, who can be against us?
If Mungu kama yuko upande wetu, nani anaweza kusimama dhidi yetu?
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us of our sins and cleanse us from all unrighteousness.
Kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki kutusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote.
Forget your past.
Sahau mambo yako ya kale, sahau yule mtu wa kale, sahau yule mwanamke wa kale, sahau shetani.
Forget the old man. Forget the old woman. Forget the devil and get in the boat.
Ingia safinani.
You have nothing to fear for baptism.
Hakuna cha kuogopa kwa ajili ya ubatizo.
You have nothing to fear for the future, lest you forget how God has led you in the past.
Hauna cha kuogopa kwa mambo ya baadaye. Ni pale tu unaposahau jinsi Mungu alivyokuongoza huko nyuma.
Oh, my friends in Chato, my friends in Arusha, my friends in Dar es Salaam, my friends in Mwanza, my friends in Tanzania, the time is now to get in the boat.
Marafiki zangu Chato, marafiki zangu Arusha, marafiki zangu Dar es Salaam, marafiki zangu kule Mwanza, marafiki zangu Tanzania, sasa ndio wakati kuingia safinani.
Hallelujah.
Haleluya!
Let's all stand on our feet right now.
Hebu tusimame wote sasa.
Right now.
Sasa tusimame,
Because it's time for us to get in the boat.
kwa sababu ni wakati wa kuingia safinani.
You've been taught You believe, you repent, and now it's time to be baptized.
Umefundishwa Umeamini, umetubu, na sasa ni wakati wa kubatizwa.
You've been taught, you believe, you repent.
Umefundishwa, umeamini, umetubu.
It's time for someone else to be rebaptized.
Ni wakati kwa mtu fulani kubatizwa mara ya pili.
It's time for you to cancel your debt.
Ni wakati wa kuahirisha madeni yako yote.
It's time for you to wash away your sins.
Ni wakati wa kusafisha dhambi zako.
It's time for you to begin a new life, a new birth in Jesus Christ.
Ni wakati wako kuanza maisha mapya, kuzaliwa upya ndani ya Kristo.
It's time to be advertisement for Jesus.
Ni wakati wa kuwa tangazo kwa ajili ya Yesu.
It's time to say the world behind me, the cross of Christ before me.
Ni wakati wa kusema dunia nyuma yangu, msalaba wa Kristo mbele yangu.
It's time to get in the boat.
Ni wakati wa kuingia safinani.
It's time again to surrender your all.
Ni wakati tena kuyatoa yote.
This call may never happen again.
Huu wito unaweza usitokee tena.
While you've heard God's voice,
Ukisikia sauti ya Mungu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
harden not your hearts. Today, tonight, you have heard his voice.
Leo, leo, jioni ya leo, umeisikia sauti yake.
It's time to be baptized.
Ni wakati wa kubatizwa.
It's time to be rebaptized.
Ni wakati wa kubatizwa mara ya pili.
It's time to surrender your life
Ni wakati wa kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo.
to Jesus Christ. I didn't come these thousands of miles just to eat food, just to shake your hands, just to see this beautiful country.
Sikutembea kuja maili zaidi ya 1000 kuja tu kukushika mkono, kuangalia tu nchi hii nzuri,
But I came all this way to let you know that Jesus loves you.
lakini nimekuja huku kukufanya uelewe kwamba Yesu anakupenda.
Jesus died for you.
Yesu alikufa kwa ajili yako, na kwamba Yesu anarudi kukuchukua.
And that Jesus is coming back to get you. You've been taught.
Umefundishwa, umeamini, umetubu.
You believe. You repent. It's time to surrender.
Ni wakati wa kujitoa.
Tonight we have two calls.
Jioni leo tuna miito miwili.
The first call is for special prayer.
Wito wa kwanza ni kwa ombi maalum.
There are many of you who are here and you have different needs, different prayer requests, different supplications.
Kuna wengi mlioko hapa mna mahitaji tofauti tofauti, maombi tofauti tofauti, maombi fulani,
And you're saying, Lord, I need you.
na unasema Bwana nakuhitaji.
God, I need you to answer my prayers.
Bwana nahitaji ujibu maombi yangu.
I'm praying for my marriage.
Ninaomba kwa ajili ya ndoa yangu.
I'm praying for my children.
Ninaomba kwa ajili ya watoto wangu.
I'm praying for my money that's low.
Ninaomba kwa ajili ya fedha zangu zilizo chini.
Lord, I've got sickness in my body.
Nina mgonjwa mwilini mwangu.
I need you, God.
Ninakuhitaji Mungu.
I need you to help me, Lord.
Nahitaji Bwana unisaidie.
Lord, I want to grow spiritually.
Bwana nahitaji kukua kiroho.
Lord, I want to make heaven my home.
Bwana nahitaji kufanya mbingu iwe mahali pangu.
I have a special need. I have a special request. God, help me.
Ninahitaji fulani mahali. Bwana nisaidie.
Tonight, you're in the right place.
Uko mahali sahihi jioni ya leo.
If you want special prayer tonight, I want you to come here.
Kama unahitaji ombi maalum, nataka uje hapa mbele.
Come by me. Come by me. God bless you.
Njoo usimame karibu na mimi hapa.
Just come, come, come.
Kama unahitaji ombi maalum, tafadhali njoo hapa.
You have special prayer tonight.
Mungu akubariki sana. Kuna ombi maalum unalihitaji, njoo.
Come, come.
Njoo.
You need a special prayer. Come, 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 come.
Unahitaji ombi maalum. Njoo. Njoo. Njoo tu.
I have a special need, a special prayer. That's appeal number one.
Hilo ni wito wa kwanza huo.
Appeal number two.
Wito wa pili,
We've been preaching baptism tonight. You've been taught, you believe, you repent.
tumezungumzia ubatizo jioni leo. Tunaweza kusimama pale nyuma kidogo. Umefundishwa kuamini na kutubu.
Come for baptism tonight.
Njoo kwa ajili ya ubatizo jioni leo.
Come for prayer, come for baptism, come for rebaptism.
Sogea pale nyuma kidogo.
God tonight.
Tunakushukuru kwa kuwa Mungu mwenye uwezo.
We thank you for saving us, that while we were yet sinners,
Tunakushukuru kwa kutuokoa pale tulipokuwa tukingali wa dhambi.
Lord, you died for us.
Mungu ulikufa kwa ajili yetu.
And so we've come to the front tonight because many of us, if not all of us, need special prayer.
Na hivyo tumekuja mbele jioni ya leo kwa sababu wote tunahitaji maombi maalum.
Somebody needs healing tonight. God, give it.
Kuna mtu anahitaji uponyaji, mponye jioni ya leo.
Someone needs salvation. Give it.
Kuna mtu anahitaji wokovu, mpatie wokovu.
Someone has a financial challenge. Give it.
Kuna mtu ana changamoto ya kifedha, msaidie.
Someone is sick. In the name of Jesus, heal them tonight.
Kuna mtu ni mgonjwa jioni ya leo, katika jina la Yesu mponye.
Someone has a private, secret request.
Kuna mtu ana jambo fulani la kibinafsi, kuna jambo la siri analo yeye.
Oh God, meet their need tonight.
Baba, kidhi mahitaji yao jioni ya leo.
And Lord, I pray that just like your word says,
Na Baba, ninaomba kama neno lako linavyosema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
ask and it shall be given. Seek and ye shall find. Knock and the door shall be opened unto us. In the name of Jesus, we tell Satan to leave us alone.
Katika jina la Yesu tunamwambia shetani atuache, tunamwambia shetani aondoke.
We tell Satan to get off of us tonight. God, have your way in our lives. You are the potter.
Bwana, fanya mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu.
We are the clay. And Lord, save us when you come.
Na Bwana, tuokoe utakapokuja.
You know the different needs of all the thousands of people who are here and who are watching.
Unajua mahitaji tofauti tofauti ya watu wote wanaotazama.
Meet every need tonight.
Kidhi kila hitaji jioni ya leo.
Oh Lord, tonight someone's heart is heavy.
Bwana, jioni ya leo kuna mtu fulani ana moyo mzito, kuna mtu ana mzigo jioni ya leo.
Someone is burdened right now. But Father, in the name of Jesus, set them free right now.
Na Baba yetu, katika jina la Yesu, waweke huru sasa.
I bind Satan and his imps right now.
Mfunge shetani sasa.
I bind jealousy right now. I bind envy right now.
Ninafunga wivu na chuki sasa.
I bind poverty right now.
Ninafunga umaskini sasa.
I bind, Lord, poverty, and I bind doubt right now.
Ninafunga umaskini Baba, ninafunga mashaka sasa.
I bind sickness. I bind cancer.
Ninafunga maradhi sasa, nafunga saratani.
And Lord, I ask that you set us free.
Na naomba Baba utuweke huru.
Free us with love, joy, good health.
Tufanye huru kwa upendo, amani, afya njema.
Lord, free us with your spirit tonight.
Bwana, tufanye huru kwa Roho wako.
Now, Lord, for the individual who's down front for baptism and rebaptism,
Na wale waliokuja kwa ajili ya ubatizo,
Lord, I pray that you would seal that decision in Jesus' name.
ninakusihi uthibitishe maamuzi yao katika jina la Yesu.
Lord, there are some people who need to be baptized for the first time.
Kuna watu wanahitaji kubatizwa mara ya kwanza,
Lord, there are other individuals who need to be baptized again.
na kuna wale wanaotaka kubatizwa mara ya pili.
Some have wandered from you.
Wengi, kuna waliotanga mbali na wewe, lakini sasa wanataka kukurudia.
Now they want to come back to you. There are some who now just want a closer walk with you.
Kuna ambao wanataka tu watembee sasa na wewe,
And then, Lord, there are some who have discovered new truth and light from your word.
na kuna wale waliogundua ukweli mpya katika maisha yao.
They now know